Karibu sana, tuko na daktari by professional Dr. Mohamed Hamisi na tunakwenda kupata tiba inayohusiana na michezo. Dr. Mohamed Hamisi, Habari?
Niambie ndugu yangu. Safi brother, habari?
Kwema.
Ah, kwema, tuko safi. Tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunapumua, hatuna shida.
Okay, tuko hapa kwa ajili ya kupata tiba ihusianayo na michezo hususan kwenye engo ya Simba Sports Club. Upo tayari kutupa tiba?
Ah, niko tayari always. Huwa wanasema a good doctor walks with his knowledge on his finger of tips. Unaelewa? Yaani kwamba dokta mzuri ni yule anayetembea na elimu yake kwenye finger za vidole vyake. Ya, kwa hiyo mimi material yapo kila wakati huo.
Okay, Dr. Mohamed Hamisi, turudi nyuma kidogo. Wewe ni miongoni mwa mashabiki wachache sana wa Simba Sports Club ambao mlibahatika kufanya content ama kushuti na madirekta ambao wameagizwa na FIFA pamoja na CAF. Tuanze kulizungumzia hilo, japo umelizungumzia lakini tulizungumzie kwa kitofauti. Unajiona wa namna gani kupata bahati hii adhimu kabisa?
Ah, kwanza ni shukuru uongozi wa Simba ambao walinichagua kwa mmoja wapo wa mashabiki ambao walipaswa kwenda kukutana na hilo groups au troops kutoka CAF na FIFA, maana yake journalist kwenye kitengo cha maudhui ya FIFA na CAF kwa ajili ya kupublish au kuona namna gani ambao wana mashabiki wa Simba na Afrika au Tanzania kwa ujumla wamepokeaje African Super League, African Football League ya mimi kama mmoja wapo wa kufanya nao interview vyombo vikubwa sana ambao vina madirekta wakubwa duniani. Nikakutana nao uwanja wa Benjamin Mkapa tukafanya interview ndefu. Wao ni jambo jema kuwa verified na club na hatimaye kuthamini kile ambacho nakifanya kwa ajili ya club na hatimaye kuona naona nafasi ya kuweza kukutana na watu kama hawa wakubwa duniani ambako unaweza kama shabiki unaweza kupresent mawazo yako na wao wakachukua kwa ukubwa na kuyafikisha duniani. Lengo ilikuwa ni kuelekea African Football League ambayo tumechaguliwa kuwa mpinzani wetu ni National Ahly ya kutoka pale nchini Misri ambayo ni ina makombe 11 bara ya CAF Champions League. Wao binafsi wanajiita ni Club of Century, maana yake ni klabu ambayo imefanya makubwa sana pale nchini Misri. Kwa historia ya Afrika ni ndio club giant namba moja barani Afrika. We Simba Sports Club tuko namba 7 barani Afrika. Kwa hiyo binafsi tumefurahi kukutana na timu kubwa ambayo kama tutaitoa hali, maana yake dunia itatutazama kwa jicho lingine pevu kwamba wao hawa kina nani hawa. Brand ya Simba itakwenda viral sana, tutajiuza, itakwenda mileage. Kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu, concentration ya wachezaji walionayo, maandalizi ambao wanafanya kwenye uwanja wa mazoezi, michezo miwili ya mazoezi ya urafiki pale uwanja Bunju dhidi ya Kipanga FC tumeshinda goli 2, dhidi ya Cosmo goli 5. Unaona kuna maboresho kila uchao kwenye benchi la ufundi, lakini pia kwenye maeneo mbalimbali ya uwanjani. Kocha Robertinho na benchi lake la ufundi wanaendelea kufanya kila linalowezekana ili kuhakikisha kwamba wanawaandaa wachezaji kabla tujaelekea kwenye CAF Champions League tarehe 16 pale Ndola, uwanja wa Levy Mwanawasa, lakini pia kabla tujaelekea kwenye African Football League ambayo inatarajiwa kutimua vumbi na mfunguzi wa mashindano hayo atakuwa ni Simba Sports Club, rais wa FIFA Gianni Infantino pamoja na rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe watakuwa ni miongoni mwa wageni wakubwa ambao watakuwepo kwenye ufunguzi wa mashindano hayo makubwa sana barani Afrika kwa ngazi ya vilabu. Then kutakuwa na watu maarufu maarufu, wachezaji wa mpira maarufu, Samuel Eto'o atakuwepo, lakini kutoka kuna Tom Kaili kutoka Uingereza, kutoka Ulaya atakuwepo pia Prince Boateng kutoka Ulaya. Kwa hiyo ni watu maarufu watakuja kwenye African Football League kuitizama au kushuhudia, na mimi Mwenyezi Mungu akinipa pumzi na uhai siku hiyo pia nami nitakuwa ni mmoja wapo ya watu ambao wataandika historia kutizama michuano hii mikubwa ambayo imeanzishwa na CAF pamoja na FIFA, partnership ya CAF na FIFA. Kwa hiyo binafsi tumekuwa timu ya kwanza ukanda huu wa CECAFA kuingia kwenye mashindano haya. History, maana yake historia imetengenezwa, hasa historia ya mpira wa miguu Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki na Kati. Ukizungumzia CECAFA, sisi ndio timu pekee ambayo tumechaguliwa kuingia katika michuano hiyo. Kwa Tanzania ndio timu ya kwanza, na hatujafika hapo kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya ubora wa timu yetu ya Simba Sports Club. Consistency tumeona miaka 5 mpaka miaka 6 ya ushiriki wetu kimataifa, tumeweza kufanya pakubwa, maana yake tumeweka alama kwenye michuano ya kimataifa kwa kuchangia point zaidi ya 35 kwenye zile points za CAF ambako tumetokea kwenye renki ya timu bora Afrika 10 na sisi tuko nafasi ya 7 kwa ubora, na unaona timu ambazo zinashiriki hapa ni timu 8 tu ambazo ni bora barani Afrika. Kwa hiyo binafsi fursa hiyo Wanasimba tumeichukua kama chachu, tumeichukua kama morali, tumeichukua kwa mwamko, lakini tumepokea kwa bashasha sana, kwa sababu hatujafika hapo kwa bahati mbaya, kwa wale ambao mabora ambao tumekifanya na tumeweka alama kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kikubwa tunashukuru Mwenyezi Mungu na tupo tayari kupokea African Football League, tuko tayari kupokea wageni wa nchi zote nane ambao watashiriki mashindano haya. Unaelewa vizuri, na tupo tayari kuonesha Afrika kwamba Tanzania ndio sehemu pekee ya mpira wa miguu wa Tanzania unapaswa kuchezwa, na siku moja CAF Champions League au tuseme siku moja CAF Champions League finali tuitamani icheze Tanzania. Kwa hiyo tunataka tuionyeshe CAF na FIFA kwamba hapa Tanzania hata African Football Super League, African Football League inapaswa kucheza finali, na hapa Tanzania ndo Africa CAF Champions League final inapaswa kucheza hapa kwa sababu ya atmospheric inalipa, mashabiki ni wengi wanapenda mpira, nchi yetu ni amani, ni nchi tulivu na waraia wake ni waraia wakarimu sana.
Turejee hapa kwenye shindano hili la Super League ambapo ni timu nane tu zinashiriki. Timu namba 1, timu namba 7. Huoni kama labda utofauti ni mkubwa sana kiasi kwamba Simba Sports Club kwao itakuwa ni ngumu sana kupata matokeo ikiwa wanapambana na mtu best wakati wao wakiwa nafasi ya 7?
Hapana, sio ngumu kupata matokeo. This is football. Unaelewa, unapozungumzia mpira tactical kunakuwa kuna mengi sana ya maajabu sana uwanjani ya kujifunza. Ukiangalia hata vilabu vikubwa duniani vinafungwa timu ndogo, unajua ya ulikuwa ukiangalia kwa haraka haraka World Cup iliyopita ulikuwa huwezi kutarajia Saudi Arabia ikamfunga Argentina, lakini Saudi Arabia alikaa kwa Argentina, unaelewa, mpaka mfalme wao akaamua kuwapa zawadi ya Rolls Royce, unaelewa, Rolls Royce. Kwa hiyo unaweza kuangalia timu kama Leicester City ilichukua ubingwa mbele ya majanti kama Manchester United, Chelsea, Arsenal, Liverpool and whatever, unaelewa. Kwa wakati mwingine timu kubwa inabiti timu ndogo, unaelewa, au timu ndogo inabiti timu kubwa. Au Newcastle, angalia jinsi ambavyo limeshimza shilingi kwa Man City msimu uliopita. Nasema kwa Simba namba 7 barani Afrika kwa ubora, then R namba 1. Lakini ukiangalia historically R na Simba wamekutana zaidi ya mara 8. Katika mara 8 Simba ameshinda michezo yote hapa nyumbani ambayo ameshakutana na Ahly. Simba ishakumfunga Ahly 2-1 uwanja wa CCM Kirumba Mwanza mwaka 85. Simba ishamfunga Ahly uwanja wa Benjamin Mkapa hapa mwaka 2017 18. Simba ishamfunga kwa goli 1. Simba ishamfunga Ahly hapa mwaka 2019 20 hapa Benjamin Mkapa. Simba imeshacheza katika engo kubwa au katika performance kubwa ikiwa away na Ahly. Unaona mechi yetu ya mwisho wakati tunamfunga goli 1 hapa, goli bora sana Luis Jose Miquissone. Mechi inayofuata kule nchini Cairo kwao tuicheza mpira wa performance ya juu sana, hatimaye wale tuitalia watafunga 5, lakini wakashinda goli 1. Kwa hiyo tumekomaa na binafsi Al Ahly tunawamudu na kwa quality ambao wanao sasa hivi tunaweza tukawabiti kwa sababu tumejiandaa, kikosi kimesajiliwa, kuna wachezaji wakubwa na viwango vikubwa, kuna wachezaji wengi ambao wana experience na mpira wa Afrika na mpira wa kaskazini kwa ujumla. Mtu kama Fabrice Luamba Ngoma amecheza Raja Casablanca, ana historia nzuri, amecheza Al Hilal Omdurman, CAF Champions League anaijua namna gani ya kupass through. Kwa hiyo sajili ambazo tumefanya kina Willy Essomba Onana, Shefondo Malune, unaona kwamba binafsi safari hii Simba anaweza kafanya kikubwa hasa kwenye michuano hii, na ukizingatia anapokuwa kwenye eneo la home ground advantage na anatumia uwanja wake vizuri, ambako unaweza kumpa matokeo makubwa kuliko ambavyo anakuwa katika uwanja mwingine.